Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, sasa kitu cha kushangaza bado hii bwana, niko na hili sakata la Zuchu na Diamond Platnumz. Yaani kiukweli mambo ni mengi sana ambayo yanazidi kuzungumziwa huko, na hapa ni kwamba nimetoka kuletea Zuchu kama ni follow Diamond kamblock Diamond kwenye akaunti yake. Ukipita ukaangalia wale Zuchu ambao watu kawa follow Diamond hayuko pale. Manake Zuchu kama ni follow Diamond kafuta kuwa yeye ni msanii wa WCB Wasafi, lakini pia kadai anaipeleka Wasafi Media mahakamani kwa sababu wanambulu sana. Sasa Diamond Platnumz nimeenda kwake nikataka kujua kwamba vipi bwana yeye kama ni follow pia Zuchu yeye bado kamfollow pia Zuchu au vipi? Sasa nimepita hapa kwa watu ambao Diamond Platnumz kwa follow, nimesearch hapa official Zuchu bado Diamond Platnumz kamfollow msanii wake, kamfollow mpenzi wake, kamfollow rahazizi wake, kamfollow ruhi wake, kamfollow mke wake mtarajiwa, kamfollow mchumba wake mwanadada Zuchu. Diamond Platnumz yeye ni mtu fulani hivi ambaye sasa hivi watu wengi sana wanamsifia kwamba ni mtu ambaye amekuwa kiakili. Yaani ni mtu ambaye anajua hapa anapaswa kuongea, hapa sipaswi kuongea. Hapa wacha niachie mitandao, hapa wacha niongee mimi. Jamaa anajua sana. Toka juzi Zuchu anapiga kelele, lakini Diamond Platnumz hajaposti chochote kujibu kuhusiana na hicho ambacho Zuchu anakiongea. Na Zuchu mwenyewe siku ya jana kwenye ujumbe wake anasema mara kadhaa amekuwa akimwambia Diamond Platnumz, akimfuata na kumwambia Diamond Platnumz kwamba media yako inanibol, lakini Diamond Platnumz amekuwa akimpotezea. Sasa watu wanakuwa wanajiuliza hizo mara kadhaa ambazo Zuchu anasema alipata Diamond Platnumz na kumwambia media yako inambol, mbona yeye pia mara kadhaa hizo amekuwa akienda pia pale na kusapoti maada ambayo yeye anadai kwamba ilikuwa ni wanambul. Mbona yeye kila alikuwa akienda pale akiulizwa kuhusu kuolewa na Diamond Platnumz anajibu positively na anawaambia wafanyakazi watangazaji kwamba wamuombee kwa bosi wao, wapige kampeni Zuchu aweze kuolewa na Diamond. Sasa kiukweli ikawa ni mchanganyo. Sasa Diamond yeye kanyamaza kimya licha ya Zuchu kusema Diamond, media yako inanibol, wewe kama mkurugenzi mimi naenda kuishtaki media yako inanibol, tukutane mahakamani. Sawa, nyie mna nguvu, lakini hata kama mkinishinda mahakamani mimi namwachia Mwenyezi Mungu. Diamond Platnumz yeye hajajibu chochote, hajamjibu kama mfanyakazi, kama msanii wake, hajamjibu kama mpenzi wake, hajamjibu kama mtu baki ambaye anailalamikia media yake kwamba ina mbolo. Diamond bwana ni kichwa. Diamond ni kichwa sana ise. Yaani jamaa yuko kimya. Yupo kimya, hataki kuongea lolote lile. Huyu akasema pia kwamba hakuna ngoma mpya kweli hawa wanataka kutoa. Huyu akaja akasema pia kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha alafu ikue wana cloud chase. Huyu akasema pia kwamba Diamond hana muda wa ujinga. Huyu akasema pia kwamba hawa wanataka kuzima kiki ya Harmonize na Abby Chams, hawana lolote. Kwa sababu kwamba yani ndo anasema kwamba nimeamini Wasafi bila kiki hawa trend. Kwa sababu kwamba Zuchu alianza vizuri lakini mwisho mwisho atamaliza vibaya. Kwani kipi kibaya alichoongea Juma Lokole jamani? Zari, Tanasha, Hamisa wote walisema na Juma Lokole mangapi? Kwa nini hawaku onesha hiki ambacho Zuchu anakionesha? Akaja akasema this girl need to grow up. Anasema she is so pretty. Kwa sababu kwamba by the way sio pretty, hii ni pity. Akasema pia kwamba Zuchu mwenyewe aliomba wampigie kampeni. Sasa anachukizwa na nini? Kaka Ricardo Momo alikuwa sahihi kabisa. Anasema kwamba Mungu ndo kila kitu. Akasema pia kwamba wadada wanaotokea Tanga plus Zanzibar hatupendi kuonewa. Anasema tupo na Zuchu na katika hili hatutakubakiza mwenyewe.
Akasema pia kwamba huyu anawaambia anarudi hapo, tumpe masaa tu, ikizidi siku anakuja kusema tumeng'ang'aniana. Anasema kwamba huyo bila mimi hatoboi, wakati yeye mwenyewe ndo anaonekana anamng'ang'ania Simba. Kwa sababu kwamba wanaume kwao wanachukuliaga mambo kawaida, yaani wanaume wako na uwezo, ukimwambia nakuja alafu usije, anasema kwamba yeye anachukulia kawaida. Anasema kwamba hana habari yoyote kwa yoyote. Wanawake tukipenda huwa tunachanganyikiwa sana, hasa ukiwa na mwanaume mmoja na hauna option. Yakaja akasema pia kwamba anahangaika sana Diamond Platnumz akikuchoka ni hivyo. Anasema kwamba kufanya kwamba Diamond Platnumz akikuchoka ni hivyo tu, hufanya kutuma wafanyakazi wake, anasema wakutukane online. Ila round hii Diamond Platnumz anajuta kudeti na Zuchu. Kwa sababu kwamba Diamond hapo hajaoa bado, eti watu wanasema akitoka huyu Zuchu Diamond Platnumz ndio mwisho wake. Jamani, hii kitu haiwezekani. Huyu akaja akasema pia kwamba hila hapo Diamond Platnumz ana kazi sana kuweka mapenzi mbele au kuvunja biashara yake, haswa kichwa kitakuwa kinamuuma sana. Kwa sababu kwamba haisaidii, ashajichanganya. Wewe ulisikia wapi kudeti na bosi wako? Unaweza kumnunia kwamba unaweza mnunia, haileti maana. Huyu akaja akasema pia kwamba kama mwanamke kweli alipe mamilioni atoke. Huyu akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba hapa ni kike tu ya album. Akasema pia kwamba ila hapo Diamond Platnumz alijichanganya sana kudate na Zuchu.